Today we are going to study about linear programming. Linear programming, the word linear means straight, and the word programming means planning. Kwa leo tunakusoma topic ambayo inaitwa linear programming, ni mathematics. Maana ya neno linear hii inamaanisha kitu ambacho ni straight. Kitu straight ni kitu ambacho kimenyooka, kipo katika mstari mnyofu pia. Na hili neno I mean neno programming, hili neno linamaanisha ni planning, yani mtu kukaa na kuweka idea ya kuplan kitu fulani ambacho anakuwa ana uhitaji wa kufanya hicho kitu. In definition, linear programming is a branch of mathematics which deal with this, I mean which deal with finding the greatest maximum or least minimum values of a certain linear programming problem. Kwa hiyo linear programming hii ni tawi la mathematics ambalo linahusika au linahusiana na kutafuta maximum, yani au greatest, kutafuta value ambazo ni kubwa au maximum number. It means kitu ambacho ni kikubwa ambacho inaweza ikawa labda ni faida, unaitafuta kuitafuta faida katika ukubwa fulani, kuitafuta au kutafuta minimum value or least number. It means kwamba unakuwa unatafuta kitu fulani katika hali ya udogo, yani kufanya hicho kitu kiwe kidogo. Kwa hiyo sasa katika linear programming maana yake tutakuwa tunatafuta the maximum number au tunaweza tukatafuta minimum number of a certain, I mean certain product. Kwa tuchukulie mfano labda kama kwa mfano mtu anaweza kawa anaamua kufanya biashara. Mfanya biashara yeye anaweza akaamua kutafuta maximum, maybe maximum ya products ambazo yeye anakuwa anazitumia katika biashara yake, au anaweza akatafuta maximum profit ya product ambazo anakuwa anaziuza katika biashara yake. Vile vile anaweza akatafuta minimum value of cost, maybe anaweza akatafuta minimum value ya cost, yani akaamua kuminimize ile cost, kwa sababu atakapo minimize cost manake atakuwa ame maximize profit. Vitu kama hivyo hapo ambavyo tunakuwa tunavitafuta katika linear programming. Sasa kuna terms ambazo zinakuwa zinatumika katika linear programming. Ili uweze kusolve linear programming problem lazima uwe unazifahamu. Kuna baadhi ya terms ambazo ni muhimu katika linear programming. Moja kati ya hizo term kuna constraints. Hizi constraints, constraint, these are inequality which represent the linear programming problem. Hizi ni inequality ambazo zinaweza zikawakilisha au zika represent the linear programming problem, ambazo inequality siku zote lazima ziwe zina sign ya hivi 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 au hivi. Kwa hiyo inaweza kana sign ya greater or equal, less or equal, pia inaweza kana sign ya greater or less. Kwa tunategemea kuwa na inequality ambazo mfano wake unaweza ukawa maybe ax plus by is greater or equal to maybe to 0, au tunaweza kuwa na inequality ambayo inaweza kuwa imewakilishwa na herufi mfano ax plus by maybe is less or equal to 0. Kwa hizi ni inequality ambazo hizo inequalities zitakuwa zimebeba linear programming problem. Kwa kupitia hizi inequality tunaweza tuka solve kwa kuzirepresent hizi inequality katika graph, ambayo hiyo graph itatusaidia kutafuta linear programming problem au kupata linear programming solution kwa kutumia hizi inequality. Pia kuna terms nyingine ambazo kama mfano feasible region. Feasible region, this is an unshaded region. Kwa feasible region ni eneo ambalo linakuwa halijapitiwa na kivuli, tunakuwa hatujalishade hilo eneo, ndo tunaliita feasible region. Kwa feasible region katika grafu maybe unaweza ukawa umechora this is the y x axis, hii maybe ni y axis. Sasa ukawa na eneo la ambalo ukawa na mistari ambayo imepita imecross katika hii graph yako, then ulivyoishade maybe ikawa imetengeneza features kama hii hapa. Sasa ili eneo ambalo halijapitiwa na kivuli ndio tunaliita feasible region. Kwa hiyo feasible region ni eneo ambalo halijapitiwa Na kivuli. Pia kuna term nyingine ambayo ni corner point. Corner point. Corner point hizi ni point ambazo zinakuwa zimezunguka feasible region. Kwa ni point ambazo zinakuwa zimezunguka feasible region. Mfano tunaweza tukawa na corner point katika feasible region yetu hii hapa. Tunaweza tukawa na corner point ya kwanza, maybe tunaweza tukaipa jina la A, na hii corner point inaweza ikawa na point ambazo katika y axis tunaweza tukaisoma hapa value maybe ikawa ni 3, na katika x hapa axis inaweza ikawa maybe ni 5. Kwa hiyo point A itakuwa ni I mean ni 5, 3. Na pia tunaweza tukawa tuna point hapa, tunaweza tukaita jina labda point B ambayo inaweza ikawa maybe inaweza ikawa ni 0, 7. Pia tunaweza tukawa tuna point hapa, tunaweza tukaita point C. Hii point C inaweza ikawa ina namba maybe inaweza ikawa ni 0, I mean inaweza ikawa ni maybe hapa inaweza ikawa ni 8,0, hapa inaweza ikawa labda ni 9, I mean 9, 0. Kwa hizo point ndo tunaziita corner points. Corner points hizi zitatusaidia kusubstitute katika objective function. Tutaona hapo mbele objective function ndio hiyo ndio itakuwa ni function ambayo inaweza ikatupa solution ya linear programming problem. Kwa hiyo tunakuwa na corner point kama hizo hapo. Pia tunaweza tukawa na term nyingine inaweza ikawa ni objective function. Objective function hii ni function ambayo inaweza ikatuletea solution ya linear programming problem. Au tunaweza kusema kwamba objective function is the function which represent the linear programming problem. Objective function inaweza ikawa na namba ambazo kama f is equal to 2 maybe x plus maybe 3y. Kwa hiyo hii inahitaji a certain value ambazo ukisubstitute hapa katika hii equation itatuletea jibu fulani. Kwa kumbe objective function inaweza tukaiandika kama f of, I mean f in bracket x comma y is equal to 2x plus 3y. Tunamaanisha nini kuweka hivi? Tunamaanisha kwamba kuna uhitaji wa point fulani ambazo tunaweza tukasubstitute katika hii equation yetu zikasatisfy kutuletea jibu ambalo sisi tunalihitaji. Sasa katika linear programming tunakuwa tukumbuka kwamba tunakuwa tunadili na kutafuta a maximum number au minimum number. Kwa kumbe basi tutakapoipata point ambayo tutaisubstitute katika objective function ikatuletea maximum number, maana yake hiyo point ndio itakuwa point ambayo imesatisfy kutuletea solution, na hiyo point itaitwa optimal point. Optimal point, optimal, I mean optimal, I mean optimal point. Hii optimal point is the point which give us the maximum or the minimum value. It's called the optimum point. Kwa hiyo point ambayo itasatisfy hapa tukisubstitute ikatuletea a certain maybe maximum or minimum number, hiyo point tutaita optimal point. Tuangalie mfano ambao unaweza ukatuleta katika maana kamili ya linear programming. Mfano unasema maximize f is equal to 2y minus x, subject to the following constraints. Subject to the following constraints. Sasa kati ya hizi constraints kuna moja, mbili, tatu, nne. Hizi constraints mbili za kwanza hizi ni constant constraints ambazo kila utakapokuwa unafanya swali la linear programming lazima uzi include hizi constraints. Sababu gani? Hizi constraints zinaitwa non-zero constraints. Zinakuwa na kazi ya kuavoid negative katika mstari wa y axis na kuavoid negative katika mstari wa x axis. Kwa maana tunaamini katika linear programming mtu hawezi aka plan kitu ambacho ni negative. Kivyovyote lazima mtu ataplan kitu ambacho ni positive ambacho kinaweza kumletea faida. Mtu anaweza akaplan kutafuta a maximum profit au anaweza akaplan kuminimize cost. Kwa hiyo kivyovyote vile lazima mtu aplan kitu ambacho ni positive katika plan, I mean katika shughuli ambayo yote katika shughuli yake ambayo anaiendesha. Kwa hizi ni constant constraints ambazo lazima uziinclude kila pale ambapo unakuwa una solve swali la linear programming. Lakini given constraints ambazo hizi tumepewa ni tuna two constraints. Kuna ya kwanza na ya pili, yani two inequality ambazo inasema 2x plus y is less or equal to 6, na ya pili inasema x plus 2y is less or equal to 6. Solution.
Utakapoanza kusolve hili swali lazima cha kwanza utabulate uandike table value ya hizi two constraints ambazo umepewa. Unaweza ukapewa two constraints kama hizi au ukapewa zaidi. Kwa tuta tabulate, tutaandika table value ya inequality number 1. Sasa tutakapochukua inequality hapa katika table value, hatutaiweka hii sign ya inequality hapa, tutaweka sign ya equation ambayo ni equal to. Kwa tutaandika ni 2x plus y is equal to 6. Then tutaanza kutabulate, tutaandika x, oh, nini? Sorry. Tutakapokuwa tuna tabulate hapa tutatumia kanuni ambayo inasema x intercept y is equal to 0. X intercept, I mean x intercept y is equal to 0 and y intercept x is equal to 0. Or when x is equal to 0, I mean you substitute the value of x as 0. When you substitute the value of x as 0, you will get the value of y 6. Kwa utaichukua kama tukitumia hiyo kanuni kwamba x intercept y is equal to 0, maana katika equation yetu hii tuta substitute value ya x kama 0. Kwa hiyo tukiweka 0 katika x itakuwa ni 2 utazidisha na 0. Kwa hiyo 2 times 0 you get 0. Kwa hiyo itakayobakia ni kwamba y itakuwa sawa na 6. Pia hapa nako tutaweka 0 katika value ya y kwa sababu y intercept x, I mean x intercept y is equal to 0. Kwa hiyo tukiweka y kama 0 hapa x tunapata 3. Hiyo ni table value ya kwanza. Table value ya pili tukichukua equation ambayo ni x plus 2y is equal to 6. Tukiconsider kanuni ya x intercept y is equal to 0, tukiweka x kama 0, y itakuwa ni 3. Na pia tukiweka y kama 0, x itakuwa ni 6. Kwa hiyo tumeshapata value ambazo zinaweza zikatupeleka kutabulate ili equation zetu tukazirepresent katika graph. Kwa hiyo tunaweza tukazitabulate, I mean tukazirepresent hizo equations hizo inequality katika graph. Tutachora xy plane, lakini hatuta include upande wa negative value of x na hatuta include upande wa negative value of y axis, kwa sababu katika linear programming tutakuwa hatuzi include is value ambazo zimebeba x, I mean zimebeba negative both katika x axis and y axis. Kwa hiyo hapa tutakuwa na point ambazo tunaweza tukazipa majina, maybe itakuwa point number 1, number 2, number 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa unapokuwa na solve swali la linear programming lazima utumie graph ambayo hiyo graph ndio inaweza ikakupa majibu sahihi, maana kutakuwa na intersection ya hizo mistari ambazo utakuwa umezirepresent hapo. Kwa lazima utumie graph ambayo inaweza kukuletea majibu sahihi ili usisumbuke kusolve kwa njia nyinginezo. Kwa hiyo tumechora graph yetu ambayo tunaweza tukarepresent hizi inequality katika graph ili tuweze kusolve a linear programming problem. Tukiangalia hii question number 1 ambayo inasema when x is equal to 0, y is equal to 6. Kwa hiyo point ipo hapa kwa sababu huu mstari wa y axis x is equal to 0 ni common kwa sababu hapa x tunaichukulia katika point hii hapa ambayo ni 0,0. Point hii maana yake value za x, I mean kwa point hii hapa value ya x ni 0 and value of y is 0. Kwa hiyo tunapoangalia point number 6 maana yake tunajua ikiwa y, I mean ikiwa y ni 6 maana yake x itakuwa ni 0, maana x tunaichukulia hapa. Kwa hiyo point yetu ambayo inasema x is equal to 0 and y is equal to 6 itakuwepo ipo hapa, na point ambayo inatuambia kwamba x ni 3 and y is equal to 0 maana yake point hiyo itakuwepo hapa. Kwa hiyo lazima tuzijoin is two point with straight line. Kwa hiyo tunachora straight line kujoin is two point. Tukishamaliza kuchora straight line, lazima tuionyeshe kwamba hii straight line ni ya a certain equation. Kwa hapa katika graph hatutaandika inequality.
Na katika solution ambayo tunaanza kutabulate table value, hatutaandika inequality, tunaandika inequality in terms of equation. Maana tutaweka sawa sawa, tutaondoa hizi inequality sign. Pia na katika graph tutakapo represent huu mstari kwamba huu mstari umetokana na inequality gani, lazima tutaandika sawa sawa, yani I mean tutaandika inequality katika form ya equation. Kwa hiyo tutaonesha kwamba huu mstari umetokana na equation ambayo inasema 2x plus y is equal to 6. Sasa tunakuja kushade huu mstari. Tunasema kwamba katika linear programming tunakuwa tuna shade unrequired region. Maybe ikatokea case wamekwambia shade required region, sawa, unaweza ukashade required region, lakini usipokuwa ume be directed, maana katika linear programming solution equation zako zote za line utazishade katika upande ambao hautakiwi, yani unrequired region. Kwa hiyo tukiangalia hapa equation yetu inatuambia 2x plus y is less or equal to 6. Kama 2x plus y ni less or equal to 6, maana yake ilibidi tu shade kwa kwenda chini. Maana tukishade kwa kwenda chini huko ndo tunazipata value ambazo ni less to, I mean tukisubstitute hapa katika equation zetu hizi value zote zitatuletea majibu ambayo ni less or equal to 6. Lakini sisi tuna shade values au tuna shade huu mstari wetu katika position ya unrequired region. Maana yake swali inatuambia is less or equal to 6, sisi tuta shade kama greater, maana yake tuta shade kwa kwenda juu. Pia tutaangalia equation nyingine, I mean inequality nyingine ambayo tumeifunga tumetengeneza katika form ya equation, imetupa value kama hizo hapo, ambayo inasema when x is equal to 0, when x is equal to 0, y is equal to 3, point itakuwepo hapa, na when x is equal to 6, y is equal to, I mean when x is equal to 6, y is equal to 0, point itakuwepo hapa. Kwa hiyo tunazijoin hizi two point with a straight line. Tukishamaliza hapo itabidi tu name hizi line, itakuwa ni x plus 2y is equal to 6. Tumesha represent hii line yetu kwamba imetokana na equation ambayo ni 2, I mean ni x plus 2y is equal to 6. Pia lazima tu shade hii equation. Hii equation ilikuwa ni inequality ambayo inasema x plus 2y is less or equal to 6. Kwa kama ni less, kwa kawaida ingebidi tu shade kwa kwenda chini, lakini kumbuka kwamba katika linear programming tuna shade unrequired region. Maana yake tutashade kwa kwenda juu. Tukishamaliza kushade hapo, lazima tu shade zile I mean zile non zero constraints ambayo ilikuwa inasema x is greater or equal to 0 and y is greater or equal to 0. Kwa when x is greater or equal to 0 ilibidi tu shade kwa kwenda upande huu, lakini kwa sababu tuna shade unrequired region, manake when y is greater or equal to 0 tutashade kwa kwenda upande huu wa kushoto. Kumbuka kwamba hizi ni constant constraints. Kwa yaani utakapokuwa una solve swali lote la linear programming lazima utakuwa unazi include hizi two constraints. Na tukiangalia upande wa x tuna constraint ambayo inasema x is greater or equal to 0. Kwa kawaida ilibidi tu shade kwa kwenda upande huu, lakini tuna shade unrequired region katika linear programming, maana yake kwamba hapa tutashade kwa kwenda chini. Tumemaliza ku represent hizo line katika graph, I mean na kuzishade hizo line. Sasa tukiangalia hapa katika hii graph yetu tunaona kabisa kwamba kuna eneo ambalo halijapitiwa na kivuli. Ile eneo ambalo halijapitiwa na kivuli ndio tunaliita feasible region. Kwa feasible region ni is unshaded region. Kwa hiyo hii ni eneo ambalo halijapitiwa na kivuli cha aina yoyote. Kwa hiyo ndio feasible region. Feasible region inatusaidia nini? Feasible region inatusaidia kupata corner point. Corner point ni zile point ya, I mean, is the point of intersection of two lines around the feasible region. Kwa corner point is the point of two intersection line around the feasible region. Kwa corner point hapa tukiangalia itakuwa ni hii, itakuwa ni hii, itakuwa ni hii, itakuwa ni hii. Hizi ni point ambazo zimezunguka feasible region. Kwa tunaweza tukazipa jina kwa point hii, tunaweza kuipa jina A, point A, x is equal to 0 and y Is equal to 3. Point B ni point of intersection of two line. Kuna line hii na line hii. Kwa sasa hizi line ukisolve by using simultaneous equation utapata the point of intersection. Pia kama utakuwa umetumia graph vizuri, unaweza usolve by using simultaneous equation ukaangalia zile, I mean zile value za y axis utaipata point hapa, na pia unaweza ukashuka hivi katika mstari wa x ukaipata value ya x. Kwa hiyo tukiangalia hapa tunapata value ya x ni 2 and the value of y is 2. Kuna point hii tunaweza kuita point O ambayo ni constant 0, 0. Kwa hiyo corner point tumezipata. Kwa hizi corner point tunaweza tukaziandika hapa. Kuna point A ambayo ni 0, 3, pia kuna point B ambayo ni 2, 2, 2, 2. Kuna point C hapa, point C ambayo ni x is equal to 3 while y is equal to 0. Or point C x 3 y 0. Kuna point O ambayo ni 0, 0. Sasa hizi point tumezipata, zitatusaidia nini hizi point? Hizi point zitatusaidia kusubstitute katika objective function, ambayo objective function tumesema kwamba ni f is equal to 2y minus x. Hii ni objective function ambayo kwa kupitia objective function tunaweza tukapata solution of linear programming problem kama tukisubstitute hizi value zikatupa ile value ambayo tunahitaji katika swali letu, ambayo katika swali letu tumesema kwamba to maximizing f is equal to 2y minus x. Kwa tutaangalia ile value ambayo ina maximum point kati ya hizi corner point zote tutakazo substitute zote, ile value ambayo itatupa a greatest number, hiyo ndio value ambayo itakuwa imesatisfy kutuletea the maximum of equation f or maximum of objective function, which is f is equal to 2y minus x. Kwa hivyo basi tunaweza tukachora hapa table ambayo hii table tunaweza tukaziingiza tukaziweka hizo corner point na tukazisubstitute kwenye hii objective function, ambazo tukisha substitute tutaangalia the maximum number ambayo tumeulizwa katika equation yetu. Kwa hiyo tunaweza tukaandika hapa tukaweka point, corner point, corner point ambayo point A ilikuwa ni 0,3, point B ilikuwa ni 2,2, point C ilikuwa ni 3,0 and point 0 ilikuwa ni 0,0. Hapa tunakuwa na objective function. Hapa tunakuwa na total. Kwa tunatumia corner point kusubstitute katika objective function ili tuweze kupata the total ambayo ni value. Tutaangalia kati ya hizi total ambazo tutazipata hapa, tutaangalia value ambayo ni greatest value. Maana swali letu ni kwamba to maximize, tutaangalia the greatest value. Kwa hiyo tukichukua f sasa, kwa sababu tayari tumeshazipata point, tutaandika ni f bracket 0,3 is equal to 2 times the value of y ambayo ni 3 minus the value of x which is 0. 2 times 3 you get 6 and 6 minus 0 you get 6. And tunachukua tena f in bracket tunaweka 2, 2 the point B, then tutachukua 2 tutazidisha na value of y ambayo ni ngapi? Ni 2. Then tuta minus the value of x which is 2. 2 times 2 we get 4 and 4 minus 2 we get 2. Tunachukua tena f, tunachukua point C ambayo ni 3, 0 is equal to equation nasema 2 in bracket times the value of y which is 0 minus the value of x which is 3. 2 times 0 get 0 and 0 minus 3 get negative 3. And the last point is f is equal to 0, 0 minus 2 times 0 minus 0. 2 times 0 minus 0 get 0. Katika hizi total ambazo tumezipata tunaangalia the maximum number, sababu swali tumeweza kwamba to maximize. Kwa tunaangalia the maximum number or the greatest number ni 6. Kwa hivyo basi the maximum number of the objective function which is f is equal to 2y minus 6. Tulisema kwamba The optimal point. Optimal point is the point which gives us the maximum or the minimum value. So the A is a optimal point, and optimal solution is the solution, I mean either great, I mean the maximum or minimum number. So the maximum or minimum number is 6. So 6 is a optimal solution and A is the optimal point. Therefore, the maximum number is 6. Kwa hapo ndio itakuwa mwisho wa swali letu la solve the, I mean to find the maximum number katika linear programming.